Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakupa madini ya kutosha hapa, nenda kafanye kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakulipa ujira wa haya nitakayokupa. Kitabu chetu hichi katika Suratul Fathi kuelezea khawasi zake na kuelezea maajabu ya Suratul Fathi na kuelezea faida ambayo inapatikana katika Suratul Fathi. Ni hadithi za Bwana Mtume hizi sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul Fathi fi awwali lailatin min shahri Ramadan fi tatawwu'i hafidha fi dhalika al'am. Wa qala ba'd al-arifina man qaraa Suratul Fathi thalatha inda ru'yati hilali shahri Ramadan wasaa Allahu alayhi dhalika al'am. Haya ndio maajabu na khawas ambazo zinapatikana katika Suratul Fath. Tusome. Anasema Mtume, man qaraa Suratul Fath, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Fath fi awwali lailatan min shahri Ramadhan, ule usiku wa mwanzo wa kuamkia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani kama mwezi wa Shabani umemalizia 29, mwezi wa Ramadhani ukaandama 29 Shabani. Sasa usiku ule kesho Ramadhani, usiku wa leo sasa ukiisoma Suratul Fathi mara moja usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi tatawu'i, ukaisoma sura hii ndani ya swala za sunna. Maanake kwa unaswali swala ya sunna yoyote ukaisoma sura hii sawa, basi hafidha fi dhalika alam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi na majanga katika mwaka huo mzima. Kwa mwezi wa Ramadhani unapoingia usiku wa mwanzo ule ukisoma Suratul Fath mara moja katika swala za sunna, basi Allah atakuhifadhi na majanga, atakuhifadhi na misukosuko, atakuhifadhi na hasadi, atakuhifadhi na watu wabaya ndani ya mwaka huo mzima kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, kama Suratul Fath hujui ukamfuata shekhe mwalimu akusomeshe ili uisome? Leo tuna mwezi 5 Shaabani, sawa. Kwa hiyo hisabu mpaka mwezi 29 Shabani au mwezi 30 Shabani, mwezi ukiandama tu usiku ule soma sura hii mara moja. Kwa hata ukisema uanze kujifundisha leo kwa shekhe, mpaka ikifikia wakati huo ushaijua. Allah atakuhifadhi na majanga katika mwaka mzima huo. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini waqala baadhi al-arifina, wanawachuoni wanaojua elimu hii wakasema, man qaraa suratul Fath, mtu yoyote atakayesoma hii suratul Fath inda ru'yati al-hilali shahr Ramadhan, wakati mwezi ule umeandama katika mwezi wa Ramadhani ukaisoma, basi wasaa Allahu alayhi dhalika al-am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia milango ya riziki katika mwaka huo. Suratul Fath ukisoma katika mwaka huo katika siku ya mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, basi Allah atakukunjulia milango ya riziki katika mwaka huo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie milango ya riziki izidi kufunguka, kwa sababu ndio kila kitu katika maisha yetu. Pesa ndio kila kitu. Usitoka sema Waislamu kutumia ni haramu. Hapana, Waislamu watakuwa watumie pesa kweli kweli. La tansa nasibaka minad dunya. Allah anasema usisahau fungu lako la kutumia hapa duniani. Kwa utafuta hela, Uislamu umeruhusu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matal abdi, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapopata neema ile neema ionekane. Hey, usiona unakuwa na uwezo alafu unavaa matambara, vaa vizuri, kwa sababu ndio Mtume Muhammad amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hey, sasa haya mambo yote yanapatikana katika Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakikisha sura hii unaijua na unaisoma pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani pale unapoandama.
Tuombe Allah tufanyie wepesi, na inshallah endelea kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho, ili uwe ni mtu mwenye kupata faida na upate madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.